Na mtazamaji, basi tuanze upashanaji wetu wa habari kwa taarifa za kisiasa, ambapo Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimetangaza kuwavua wanachama wabunge wake wanne, ambapo ni David Silinde mbunge wa jimbo la Momba, Wilfred Lwakatare mbunge wa Bukoba mjini, Anthon Komu ambaye ni mbunge wa Moshi vijijini, pamoja na Joseph Selasini mbunge wa Rombo. Na wakati chama hicho kikiwavua wanachama wabunge hao, wenyewe walikuwa katika kutekeleza majukumu yao bungeni kama kawaida. Na tukiachana basi na taarifa hiyo, mtazamaji, moja kwa moja tuangazie masuala mengine, lakini ni hapo hapo tunasalia katika siasa. Wakati hayo yakijiri huko Bunda, baadhi ya madiwani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA katika jimbo la Bunda mjini mkoani Mara pamoja na wanachama 7,000 wametangaza kukihama chama. Madiwani hao waliokuwa tishio ndani ya chama hicho wametangaza kujiunga na NCCR Mageuzi, huku akitaja sababu za kuhama kuwa ni kutoridhishwa na mwenendo wa chama hicho. Kutoka mkoani Mara, mwanahabari wetu Pendo Mwakembe alihudhuria basi wanachama hao wakati wakijivua na kututumia taarifa ifuatayo.
Ikiwa imesalia miezi 6 kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu, harakati za kuhama vyama kunazidi kupamba moto. Safari hii ni zamu ya chama kikuu cha upinzani cha CHADEMA katika jimbo la Bunda mjini, ambapo madiwani wawili wametangaza kukihama chama hicho pindi muda wao utakapokamilika. Madiwani hawa kila mmoja na hoja na sababu zake za kutaka kuhama katika chama hicho kikuu cha upinzani.
Tunaotoa tamko hili tunalenga kujivua wanachama wa chama cha CHADEMA na tunakusudia kujiunga na chama cha NCCR Mageuzi. Kwanza tumeona falsafa ya chama si ya kiongozi ya kuleta amani na ustawi wa kidemokrasia na maendeleo ya jamii. Pili, tabia za chama na viongozi wake ni za kihuni. Hawaamini katika vikao, hawaamini katika maridhiano, hawaamini katika mashauriano, wanaamini katika kutukanana, kukashifiana, kudharauliana. Huu leo tumefungua mlango tu.
Ni kulumbana na serikali badala ya kuangalia maendeleo ya wananchi yanatakiwa yaende wapi.
Tumetumia nguvu kubwa na kupoteza ndugu zetu pamoja na kupata vilema kwa ajili ya chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo.
Kasi ya serikali ya awamu ya 5 ya kuleta maendeleo kwa wananchi wake inachochea wananchi na madiwani hawa kuondoka CHADEMA na kusema wamechoka kupinga kila kitu.
Yaani hii dhana ya kupinga iko kwenye vyama vyote vya upinzani, lakini automatically unatakiwa upinge sehemu ambayo ni ya kupinga, sehemu ambayo umeona kweli kitu kimefanyika lazima ukisifie, sio vyote unapinga tu unapinga. Mimi ni mama na nina watoto, kwa hiyo ninapoenda zahanati nakutana na dawa za bure kwa mtoto mdogo. Ninapoenda kupeleka mkamwana kujifungua nakuta huduma watu wanapokea wagonjwa. Kwa kweli siwezi kupinga.
Mimi wakati naingia pale nimekuta kuna madarasa mawili katika shule ya msingi Miembeni bado hayajapauliwa, lakini kwa kushirikiana na mkurugenzi mashauri yote, mahusiano tuliyokuwa nayo kwa kuachana na itikadi za CHADEMA za kupinga kila kitu, tuliweza kuwezeka madarasa yale hizi zote, lakini bado chama changu wanasema kwamba usiwasifie, ni kuendelea kupinga. Sioni sababu ya kukaa ndani ya chama ambacho kinapinga kila kitu ambacho serikali inafanya kwa manufaa ya wananchi.
Lakini pia wakawa na somo hili juu ya vijana wanaopenda kupinga maendeleo na kufuata miemuko ya wanasiasa.
Tukifanya taifa la vijana wanaoemuka, atatokea mtu ana uzuri na ujuzi wa kuhubiri. Atatuhubiri na kututangazia na kututubia mambo, atujaza hisia, tujikuta tumeua watu kwenye taifa.
Pendo Mwakembe, TBC Mara.
Na mtazamaji, hapo awali wakati tuanze upashanaji wa habari ili kueleza taarifa juu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kilivyotangaza kuwavua wanachama wabunge wake wanne, ambapo alikuwa ni David Silinde mbunge wa jimbo la Momba, Wilfred Lwakatare mbunge wa Bukoba mjini, pamoja na Anthon Komu ambaye ni mbunge wa Moshi vijijini, kadhalika na Joseph Selasini ambaye ni mbunge wa Rombo.
Tena bila unafiki nimelipokea kwa furaha, japo ni tamko lenye kunisababishia taharuki, kwa sababu sikutarajia kwamba ningepewa adhabu hiyo, kwa kutilia maanani kwamba mimi utumishi wangu ndani ya siasa za vyama vingi ulianza mwaka 91 kabla hata vyama vingi havijaanzishwa kisheria. Kwa hiyo hata sheria ilinikuta tayari nimo, na wengi ambao nilikuwa nao Kwenye siasa ndio hao ambao wako ndani ya CHADEMA na wengine wako CUF.
Jambo hilo ndio ambalo nilikuwa nategemea kwamba na sisi hata wale wanne ambao tumefukuzwa, nilikuwa nategemea jambo hilo hilo na sisi tuandikiwe barua, tuitwe, tuhojiwe, alafu baada ya hapo chama kichukue maamuzi yake, kwa sababu katiba ya CHADEMA iko wazi kabisa kwamba kama unataka kumchukulia nidhamu mbunge, diwani, mwenyekiti wa halmashauri, hata mwanachama yoyote, lazima kwanza umwandikie barua ndani ya siku 14, umpe atoe maelezo. Baada ya hapo muite aongee, alafu baada ya hapo ndio hatua za kinidhamu zichukuliwe. Sasa hiki kilichofanyika ni watu wamekaa huko wamejisikia tu wao wenyewe wakaona watufukuze. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba chama kimeshindwa kuheshimu ile principle of natural justice, kwamba unahukumu kwa kusikiliza upande mmoja.
Na mtazamaji, hao ni baadhi ya wabunge ambao wamevuliwa wanachama katika chama cha CHADEMA, lakini spika wa bunge Job Ndugai akatoa hatma ya waliofukuzwa.
Akishakuwa tu mpinzani wa chama fulani, anafikiri yeye ana tiketi ya kuropoka tu. Hata misingi, mila, desturi, utamaduni hakuna. Vitu vya ajabu sana. Tuwaachie watoto marehemu, ndugu wa marehemu wabaki kwa amani. Wana mengi ya masikitiko kutokana na ndugu zao, wazazi wao kuweza kuondoka hapa duniani. Ni mpango wa Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini tusivuke kwenda ambako hakutakiwi kwenda na kushangilia sana kila mtu akifariki, wao ni sherehe kwenye mitandao huko. Niendelee kuwapongeza sana wabunge ambao wameendelea kuhudhuria bunge hili la bajeti wote, na nawatia moyo muendelee, na kesho tutatoa orodha, maana kesho tunapiga mstari ya wale ambao hawajatii maelekezo ya kiti hadi sasa, na kwamba maelekezo yale bado yako pale pale, kurudisha zile fedha kwa wale ambao hawajatii, na watakapokuja lazima kila mmoja awe na clearance certificate ya kwamba amepimwa COVID-19 na ameonekana ni negative. Vinginevyo kesho tutatoa orodha, vinginevyo hautapokelewa, haitakubalika kabisa.
Na mtazamaji, basi uchambuzi wa masuala hayo hapo baadaye tutaungana na mwanaardhi wetu akiweza kuzungumza na wachambuzi wa masuala ya kisiasa kuhusiana na hamahama hiyo ama kufukuzwa ama kuvuliwa wanachama kwa baadhi ya wabunge.